Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na mtazamaji wa Geita TV katika kipindi cha maendeleo ya kilimo na ufugaji. Leo nipo kijiji cha Inyala na nimelazimika kuvuka milima na mabonde kwa ajili ya kuwatembelea wakulima hawa. Kama unavyoona nipo chini ya kilele cha mlima. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Fuatana nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina lako na utuambie unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Linda Jovinus.
Hapo umeshikilia nini?
Nimeshikilia mti wa muhogo.
Hebu tuambie muhogo unahitaji nini mpaka kufikia hapo, au umechukua muda gani mpaka kufika ukubwa huo?
Mpaka kuja kufikia hapa, mara madudu yaingie, mara ya nani nirudie tena kupalilia. Kwa hiyo ndio hivyo. Na
Lakini mabwana shamba labda pengine wamekwisha wahi kuja kutembelea shamba lako?
amna, hawajawahi kuja kutembelea shamba langu.
Labda viongozi wenu wa serikali za ngazi za mitaa mmewahi kuwafika kuwaelezea changamoto zenu ili waweze kuwawakilishia huko?
Amna, kwa kweli sijawahi kuwatembelea.
Lakini serikali ya awamu ya tano hivi sasa inachapa kazi kweli kweli na imejiainisha watumishi wanaotembelea mpaka nyinyi. Kwa hiyo kuanzia leo ufanye hivyo. Je, utafanya hivyo?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Lakini zao la muhogo linakusaidiaje wewe katika kuendesha familia yako?
Zao la mihogo linanisaidia kwa kweli, kama hapa. Kwa hiyo msimu ukifika navuna, unanisaidia familia yangu kula pia na kupata kafaida kidogo.
Toa wito wako sasa kwa wanawake kama wewe ambao wanabaki nyumbani na hawaendi shambani, wanafikiri kilimo ni cha wanaume tu.
Mimi naombea wanawake wote ambao wanabaki nyumbani wajitahidi wao wanaamka nyumbani na kuja shambani kulima ili wapate faida ya kupata hizi mihogo.
Kwa jina naitwa Phoebe Maduka.
Wewe ni mkulima?
Ndiyo, ni mkulima.
Tuambie shughuli ya ukulima inahitaji nini?
Shughuli ya ukulima inahitaji mbolea, maana mahindi yanamalizwa na madudu.
Na huko unakotoka shambani kwako mazao yana hali gani?
Yako kwenye hali mbaya.
Umewahi kuwafika labda watu wanaohusika na kilimo?
Sijawahi kuwafikia.
Kwa nini unafikiri hujawahi? Unaogopa au elimu hiyo hauna?
Hapana, elimu ninayo, lakini nilikuwa sijajua.
Viongozi wako wa serikali ya mtaa ni jicho lako la kwanza. Pengine umewahi kuwafikia na kuwalalamikia kwamba tuitieni mabwana shamba?
Kweli penyewe ni jicho langu, lakini nilikuwa sijajua hivi wanatoa hii huduma.
Kwa sasa umeelewa sasa kwamba kiongozi wako wa kwanza ni ngazi ya mtaa. Utafanya hivyo, utatumia fursa hiyo kwa ajili ya kukuletea maendeleo shambani kwako.
Ndiyo, nitatumia.
Kwa jina naitwa Faraja Martin.
Pole na kazi.
Asante.
Naona pia una mzigo kichwani. Hebu niambie changamoto za ukulima.
Kwa kweli changamoto za ukulima na zenyewe ni kazi. Sasa hivi zao la mahindi na lenyewe limekuwa kidogo.
Unafikiri zao lako linakabiliwa na nini huko shambani unakotoka?
Linakabiliwa na nanili mbolea sina, yani shamba lenyewe lina mbolea angalau labda ningekuwa naivisha vizuri, napata mazao vizuri.
Labda pengine umewahi kuwafuata viongozi wako wa serikali ya mtaa hata kuwaelezea changamoto zinazowakabili nyinyi kama kikundi mnavyotoka shambani
Hamna, sijawahi.
na kutembelea ofisi kuwapata mabwana shamba?
Hamna.
Unafikiri umeshawahi kufikiria wazo hilo la kwamba serikali yako ina uhuru na ndio maana ikakuwekea ofisi mpaka nyumbani?
Nimeshawahi kufikiria.
Toa wito wako kwa
Nikipata huo uwezekano lazima nimpeleke huko shambani kwangu akatembelee.
mtazamaji wa Geita TV. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Na kufikia hapa hatuna la ziada katika kipindi cha maendeleo ya kilimo na ufugaji. Umeona changamoto zinazowakabili wakulima hususan zao la mhogo. Wamesema linakabiliwa na magonjwa mengi, hivyo wanaomba serikali kupitia wizara waweze kuwatembelea wakulima, wawape elimu ya kutosha ili wasonge mbele katika zao hili. Hadi wakati mwingine, kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.